Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, kabla sijaanza kuzungumza jambo lolote la muhimu, kwanza, jambo la kwanza nitoe pole sana, nitoe pole sana kwa ndugu na jamaa, wazazi na watoto na mke wa kijana aliyefariki juzi, Brian Moleli, ambaye tuliangalia kwenye vyombo vya habari alipigwa na akafariki. Nitoe pole sana kwa familia ya bwana mdogo, kijana wetu, mpendwa wetu Brian Moleli. Ndugu zangu wana wa Mpemba, mimi kama kiongozi nisingeweza kufurahishwa na fujo, nisingeweza kufurahishwa na kumwaga damu ya mtu.
Amina.
Ninaamini kabisa kwamba binadamu wote sisi tuna thamani moja, na ubinadamu wa mtu hauwezi kuondoka kwa sababu ya tabia yake. Hata mwizi, hata mtu wa namna gani anathaminiwa kama binadamu na anazikwa kama binadamu.
Amina.
Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kama kiongozi wa mji wa Tunduma, na nikiamini kijana Brian Moleli aliyefariki alikuwa ni mpiga kura wangu na alinipigia kura mwaka 2015 na ninaamini mwaka 2020 angeweza kunipigia kura. Kwa hiyo kilichotokea kwa kijana kupoteza maisha, kijana mdogo, si sifa kwa mji wa Tunduma, bali ni chukizo na laana ambayo inaweza ikafika kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo ninaomba wananchi wote wa mji wa Tunduma, ninaomba kila mmoja alinde amani ya mji wa Tunduma. Ninaomba kila mmoja alinde uhai wa mwenzake, na nisingependa fujo ambayo inaweza ikasababisha maisha ya mtu au fujo ambayo inaweza ikasababisha mtu akaumia. Siasa hii sio ugomvi na wala sio vita. Baba anaweza kawa CCM, mtoto wake akawa Chadema, au mtoto anaweza kuwa Chadema, baba akawa CCM. Ndugu zangu, kama kutakuwa na matatizo, kama kutakuwa na matatizo katika nchi, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kufanya siasa, na kukiwa na tatizo katika mji wetu wa Tunduma hatutaweza kufanya chochote. Tunahitaji kupendana, siasa hizi zisitutenganishe.
Amina.
Kwa hiyo ninaomba sana vijana wa mji wa Tunduma, ninaomba sana wananchi wote wa mji wa Tunduma, jambo la kwanza tupendane, tuhakikishe kwamba tunafanya siasa zenye maendeleo katika mji wa Tunduma. Hatuhitaji kufanya siasa zenye vita, tunahitaji kujenga umoja na mshikamano ili kujenga mji wetu wa Tunduma na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza haya nikimaanisha kama kiongozi ninayetarajia kuwa mbunge, lakini pia niliyekuwa mbunge wa mji wa Tunduma. Sijafurahishwa na jambo hili na ninalikemea na ninajua jambo hili halitarudia tena. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninaomba tuendelee kuwa wamoja, tusigombane. Mtu yeyote mjinga na mpumbavu anaweza akafika mahala akamuona mwana Chadema anapita akaona kama adui, au akamuona mwana CCM anapita akaona kama adui. Ndugu zangu, siasa sio adui, siasa ni maendeleo. Na ndio maana mimi wakati nashinda uchaguzi mwaka 2015, si kwamba nimeanzia kuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa mtaa, nimechaguliwa mwaka 2009, nikafanya vizuri kazi, nikawaheshimu wananchi wangu, wakanipandisha kuwa diwani wa mji wa Tunduma. Nikafanya miaka 5, mkanipandisha kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Na waheshimu, naheshimu haki za watu, lakini pia naheshimu zaidi uhai wa binadamu, na napenda amani kuliko jambo lolote. Kwa hiyo ninawaomba wana Tunduma wote, ninawaomba wana Tunduma wote, na ningependa tufike kwenye uchaguzi wote tukiwa wazima namna hii, tusiokuwa na ngeo, tusiovutana, ambao tunajua sisi tunakwenda kuongoza na tunakwenda kupata maendeleo katika mji wetu wa Tunduma.
Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Mpemba, nimeona kwenye uzinduzi huu nichukue dakika kadhaa kuzungumzia jambo muhimu ambalo siwezi kuliacha kama kiongozi wa mji wa Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma, ninaomba sana haya maneno niliyozungumza, naomba tuyashike na tuyatumie kama ni mwongozo wetu kwenye mji wa Tunduma kwa ajili ya amani ya mji wa Tunduma na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ambayo yatajenga umoja na mshikamano wetu sisi wana Tunduma.
Amina.
Ndugu zangu wana wa Mpemba, nimekuja siku ya leo kufungua mkutano wa kampeni hapa Mpemba nikiwa na ujasiri mkubwa kabisa, na nikijua Mpemba wote karibuni ndugu zangu walioko Chadema na walioko Chama cha Mapinduzi. Ninajua wote ni ndugu zangu na nimewatumikia kwa uaminifu mkubwa na kwa moyo wa hali ya juu. Chadema ninaahidi mambo machache sana kwenye mji wa Tunduma. Nikasema mambo haya ninayoyaahidi nitakwenda kuyasimamia nikiwa bungeni mwanzo mwisho, na nikasema mnanifahamu jinsi ambavyo ninasimamia. Nikasema nikifika kule nitakwenda kukomaa ndani ya bunge na nitakubaliana na waheshimiwa mawaziri, na wasipokubali nitakuja kuitisha mgomo hapa ili kuhakikisha kwamba tunasimamisha boda watu wasivuke mpaka tutekelezewe haya tunayohitaji.
Kwenye mji wa Tunduma. Nikasema hatuwezi kukosa hospitali kwenye mji wa Tunduma yenye hadhi ya wilaya. Nikamwambia hatuwezi kukosa barabara kwenye mji wa Tunduma. Nikamwambia tutapigana kuhakikisha kwamba mambo yote yanafanyika kwa kipindi changu cha miaka 5. Ndugu zangu wana wa Tunduma, niliahidi nikasema michezo nitaisimamia kwenye mji wetu wa Tunduma. Nikasema nitahakikisha kwamba nainua elimu na kuchangia shughuli za elimu kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini nikawaambia nitasimamia mfuko wa jimbo mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba wananchi wetu wananufaika na mfuko wa jimbo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimegawa fedha katika kata zote, na nikianza kuwatajia kata nilizogawa fedha ni nyingi, na kwangu ninakotoka kwenye kata yangu ndiyo kata pekee iliyopata fedha ndogo. Na ilipata fedha ndogo si kwa sababu eti nilikuwa napendelea wapate fedha ndogo. Niliangalia miradi ya kipaumbele, wapi tunahitaji wananchi waweze kupata kipaumbele zaidi. Fikirieni Chiwezi kulikuwa na diwani wa CCM, sikuangalia kwamba Chiwezi kuna diwani wa CCM. Nilichukua milioni 15 nikapeleka Chiwezi na nikaenda kupeleka ili wananchi wa Msambatu, ili wananchi wa Msambatu pamoja na wananchi wa Namole wapate zahanati, mama zetu waliojifungua wasiweze kufia njiani na watoto wao wajifungulie pale. Nikapeleka milioni 15, lakini ukienda kwenye kata nayotoka nimepeleka milioni 6 peke yake. Kwa hiyo unaona tofauti iliyopo. Ukienda Chapwa walikuwa wana shule ya sekondari, nikamwambia nawaleteni milioni 21, nimewapelekea milioni 21 Chapwa, wamejenga sekondari na wameweza kujenga maabara pale. Na maeneo mengine nimepeleka Mwakakati milioni 15, lakini pia nimepeleka Muungano milioni 15 na maeneo mengine mengi nimepeleka fedha za kutosha. Kwa hiyo niligawa fedha kutokana na mahitaji yaliyokuwepo katika maeneo hayo. Ndugu zangu wana wa Tunduma, niliahidi hospitali yenye hadhi ya wilaya, na juzi hospitali ile amekuja kuiangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Rais amekuja kuizindua hospitali iko pale. Niliahidi mikutano yangu yote kwenye mji wa Tunduma, nikamwambia sitakubali kumaliza miaka 5 bila kuona hospitali yenye hadhi ya wilaya inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Watu wa Mpemba sasa hivi, Mpemba na Katete na Chapwa, mkienda pale juu mtakuta tenki linajengwa pale karibu na shule ya mpakani. Lile tenki litamwaga maji Chapwa, litamwaga maji Katete, lakini litamwaga maji kwenye mji wa Mpemba. Kwa hiyo si muda mrefu wanaanza kuchimba mitaro kuhakikisha kwamba maji yanafika Mpemba na wananchi wanaanza kupata maji. Lakini pia kuna mradi mwingine mmeuona umejengwa na tenki limewekwa na wananchi wa Chiwezi. Ukienda Namole pale Chiwezi pamoja na Sanzia wanapata maji kutoka Namole, tenki limejengwa pale, maji yanapatikana kule. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni hadithi kwa Chama cha Mapinduzi kupeleka maji kule. Nilikomaa ndani ya bunge na ndio maana watu wanakunywa maji sasa hivi. Lakini pia mkienda Chipaka kuna mradi wa maji ambao tenki, ukienda Chipaka pale mjini pale Chipaka utaona kuna tenki la maji limejengwa pale, watakunywa maji Chipaka pale mjini. Lakini pia Katete tunapeleka maji kule, ambako ilikuwa ni historia katika mji wa Tunduma kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi kupata maji kipindi hicho. Lakini nilikomaa ndani ya bunge nikasema, nikakosana na watu, lakini nikasema nahitaji maji, wananchi wangu niliwaahidi kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia kuna mradi mkubwa, mkiangalia pale Tunduma shuleni kuna mradi umejengwa wa maji pale kutoka Tunduma shuleni, maji yatakwenda Makakati, lakini atakwenda Muungano na maji yatakwenda mjini Maporomoko pamoja na Tunduma mjini, watapata maji kutoka tenki lile. Kwa wakati mnasubiri mradi mkubwa, mradi huu mmeendelea kunufaika na maji kidogo ambayo mnayapata. Kwa ndugu zangu wana wa Mpemba, ni baadhi ya mambo ambayo tumefanya kwenye shughuli za maji. Lakini ndugu zangu, niliwaambia nikichaguliwa kuwa mbunge, mshahara wangu wa kwanza nitachangia shughuli za elimu kwenye mji wa Tunduma. Na nataka kuwapa taarifa wananchi wa Mpemba, katika mji mzima wa Tunduma nyie ndio mliopata mifuko mingi ya simenti kuliko kata yoyote kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu mlikuwa na shule nyingi na tuligawa kila shule wakapata mifuko 50 ya simenti. Fedha hizo nilizozitoa sio fedha za mtu mwingine, ni fedha zangu kutoka kwenye mfuko na kutoka kwenye mshahara wangu. Nikanunua mifuko 250, 220, 250 nikagawa kwenye shule zote kwenye mji wa Tunduma, na wananchi mkaona kweli hizo 1250. Nilinunua mifuko 1250, nilitumia karibuni milioni 19 na laki mbili kwenye mji wa Tunduma. Hizo ni fedha. Nikamwita kiongozi wa jimbo nikamwambia mke wangu natoa milioni 19 na laki mbili kwa ajili ya kuchangia elimu kwenye mji wa Tunduma. Niliwaahidi wananchi wa Tunduma na ndio waliotupa heshima hii, ni lazima turudishe heshima kwa watoto wao. Kwa hiyo leo nimekuja tena kuhakikisha kwamba ninazungumza na nyinyi ili ikiwezekana mnipe nafasi na fursa ya kuweza kuongoza mji wangu wa Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma, kwanza niwapongeze sana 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 kwa muda wa miaka 5 mlivyonipa ushirikiano mkubwa. Niliwaahidi pia kwamba barabara Nitahakikisha kwamba inajengwa kwa kipindi changu. Kwa ndugu zangu wana wa Mpemba, nilisema barabara itajengwa na leo mnaona barabara inang'aa ndani ya miaka 5 yangu, kwa sababu nimesimamia na nimezungumza ndani ya bunge. Lakini pia niliwaahidi kwamba tutahakikisha mitaa ya mji wa Tunduma inakuwa na barabara. Mkienda kwenye mji wa Tunduma sasa hivi pamoja na Mpemba, maeneo mengi barabara zote tumezipasua. Leo unaweza ukapita hivi ukatokea kule na ukaendelea na safari zako. Tumepasua barabara kwa sababu ni ahadi tulizoahidi katika mji wetu wa Tunduma. Na nawaahidi tena ndugu zangu, baada ya miaka 5 mingine mtakayonipa, kwa mkinichagua kuwa mbunge, ninakwenda kusimamia mpango niliouacha kule ili kuhakikisha mji wa Tunduma unaingizwa kwenye mpango wa Benki ya Dunia wa kujenga lami katika miji yote hapa Tanzania. Kwa hiyo ninawaahidi kabisa kwamba sitamaliza miaka 5 mpango huu kwenye mji wa Tunduma hujakamilika, ili wananchi wetu wa Tunduma wapate barabara za lami kwenye mji mzima wa Tunduma. Nimekuja kwa ajili yenu, naomba mnichague kwa mbunge wenu, nitawatumikia kwa uadilifu mkubwa na nitakuwa pamoja na nyinyi. Lakini ndugu zangu wana wa Mpemba, bado nawaambieni, pamoja na maji yale ambayo yamepatikana sasa hivi, bado nina uhakika wa kuendelea kupigania maji. Nina uhakika maji yakifika yale hayatawafikia kwa 100%, inawezekana yakafika kwa 80%. 20 lazima nirudi nikaimalizie ili wananchi wa Mpemba muweze kupata maji ya kutosha. Ninazungumza hii si siigizi, ninazungumza niko serious, ninazungumza kwa sababu ninajua mimi ni mtendakazi na mimi ni mfuatiliaji. Na kuwa mbunge sio cheo kidogo. Ukisha kuwa mbunge wewe, hiki duniani ni cheo cha pili kutoka kwa rais. Yaani ni cheo kikubwa cha pili kutoka kwa rais. Inategemea una hekima kiasi gani ya kuweza kukaa na kuzungumza na watu. Usipokuwa na hekima, ukipata cheo kikubwa kama hiki, unaweza ukavimba kichwa na ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Lakini ukijua kwamba cheo hiki ni kikubwa, lakini ukweli ni kwamba watu ambao wanaweza kukupa wadhifa huu na watu ambao wanaweza kuheshimisha kuwa mbunge ni wananchi. Ni lazima ushuke ufanane nao na ucheze nao na kula nao na kuzungumza nao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.